This is Harry and Tarry show, and we are going around discovering the whatever cases that are happening in the street. These are bhang, and bangs are being, they are real mess in the community.
They're being used by kids.
This is what kids are using to scare out. Hello, hello people. This is Harry and Tarry show, and welcome back again. We have been away for a little bit, kiasi kidogo, time kidogo, but ni mambo ya election, ni kweli?
Election imetusumbua.
Election kabisa. So this is Harry and Tarry show, and the TV show is Sky Vision TV.
Yeah.
Welcome back again, guys. I know you've missed us, but don't worry.
Exactly.
Missing, it's common in Kenya nowadays.
Everybody misses everybody.
Yeah, so you miss me, I miss you. Thank you. So today we are talking about what we have been going through.
Yeah.
We have been going around Dandora, tukiangalia those areas zenye zime involve na crime, hizo areas zenye crime ziko sana, na what are the kids doing about the crime?
Yeah.
What are the kids adapting in our environment?
Yeah.
Introduce the show.
Yeah. First, let me just appreciate people who have been viewing us, people who have been following us, and we are much lucky to have you. Now, today, being the second time, the last time actually hatukuongea sana, but this is the second time tumekuja tena na drug out of drug. Remember, it's drug out of drug.
DRAG out of DRUG kabisa.
D R A G out of D R U G.
Drag me out of drug.
Sindio? Yeah.
Nivute kutoka kwa madawa. That is our theme. That is our show.
Yeah.
So welcome guys.
Yes.
Tumekuwa tukitafuta mambo zimekuku huko kwa mtaa na walai hautaamini. Tumetafuta vitu zenye huwezi amini.
Kweli.
Young kids, watoto wadogo wa secondary school, watoto wadogo wa primary school, they involving themselves in crime.
Actually.
Why?
Kwanza saizi vile wako nyumbani, actually ni kitu yenye inaumiza kidogo.
Why?
So we are not sure if kwa wazazi waliwakuza hivyo ama I don't know. Kwa hata saizi ukiangalia saizi, leave alone watu tumeona saizi. Kuna swali ilikuwa inanisumbua akili. Acha tujiulize swali about watu wanachoma shule. Who is to be blamed?
Mzazi.
Mbona mzazi, mbona si mwalimu? Kwa sababu umesikia wamechoma nyumbani kwao, wamechoma nyumba.
Hapana, unajua
They have not burned when they live.
shule ni tofauti na nyumbani, ndugu yangu.
Exactly, yeah.
So shule ikiwa tofauti na nyumbani, shule tunakutana wote wengi, watoto kutoka different levels. Mi sijui wewe ulikuja shule ulikuwa unakuja kusoma ama ulikuwa unakuja kunini?
Yeah, kusoma.
Unaona, kusumbua watu, unaona? So some people come to school to disturb others.
Yeah.
Some people come to school to learn, and some others are there to maybe at least wanataka tu wafurahishe familia zao kwamba they are in school.
Yeah. Yeah.
I'll blame it on parents because parents are the main theme yenye watu hiyo wanafanya vitu tofauti tofauti, maybe wanachoma shule.
Okay.
Unaona? Parents, we don't talk to our kids. I told you the other day that a parents, you need to sit down with your kid. Daddy, mami, kaa hapa chini tuongee kama watu wakubwa. You talk with your kid like a big person.
Exactly. Yeah.
Unamwambia hizi vitu anasa zote unaona kwa dunia, hizo vitu zote ziko available.
Yeah.
It's best ni kusudi lako kuchagua kipi nzuri na kipi mbaya.
Yeah.
Unaona? First, I told you about drugs. Take your kid, mwambie mama, nataka uende shule na nataka unikujie na 10 benefits of drug, unaona? Na 10 non benefits of drug. Ni nini drugs zinasaidia kwa mwili na ni nini drugs haisaidii kwa mwili, unaona?
Haisaidii. Ni kweli.
Drugs, bhang, alcohol, unaona? Unaambia mtoto wako go write me down, then there is a surprise.
Yeah.
Ukimaliza kuandika mimi nitakupea zawadi. Una get kitu kama hiyo? Mtu yeye anaweka kwa akili, alafu anaenda anaziandika zote chini.
Exactly.
Anapata kwamba disadvantage za drug ni mob kushinda advantages za drug.
The drug, yeah.
Una get? Advantage maybe anaweza pata vitu mbili tu peke yake, zile za Wajackoyah, vitu mbili peke yake. But disadvantage atalainisha 20. So unamwambia mama, umeangalia disadvantage na advantage za drug.
Yeah.
Sasa hapa hivi wewe kama ni wewe, hii kitu kenye umeandika hapa hivi, uzuri yake unaona ni mzuri kwa maisha ya mtu. Mtoto mwenyewe ata grow akijua kwamba yenyewe drugs hainanga benefit kwa binadamu, kwa sababu benefit zake alipata ni kidogo, lakini effects ziko mingi.
I know, anajua. Yeah.
Una understand? That is what I told parents.
Kweli.
And parents, we need to sit with our kids down and tell them the truth, the mere truth. Usiambie mtoto ati sex ni mbaya. Nyinyi ndio mna mislead watoi. Unataka kumwambia, kukalisha mtoi mwambie hii sex ni mbaya. No.
Hata waambiangi sex, wanasema hiyo ni tabia mbaya. So Kids grow akijua hii ni tabia mbaya.
Tabia mbaya. No. Stop doing that, parents, stop doing that.
Wacha kufanya tabia mbaya.
Usiambie mtoto wako ati kwamba tabia mbaya. Tabia mbaya nimefanya ako available. Hiyo sio tabia mbaya.
Go straight.
Tell your son or your daughter straight things to the point.
Mwangalie kwa macho, mwambie hivi ndio kuko.
Ndio mtu mwingine akimwambia baadaye huko nje asipate ile hofu, mbona dadi hakuniambia hivi?
Asipate, yeah. Anapata ni kitu mpya ameambiwa, hajai jua.
Mbona mami hakuniambia hivi? Ambia mtoto wako sex ni tamu, ni mzuri na ni mzuri kwa afya, watu wana enjoy, but kuna disadvantage na advantages.
People enjoy.
Sex are meant for those people who are what? Married.
Oh, married.
Simple. Unaona, ukiambia mtu hii hivyo, ana grow akijua kwamba nyewe dadi aliniambia kitu nani tamu, lakini aliniambia mpaka nikuwe mkubwa nifanye nini?
Yeah.
Nioe.
Hata bila kuwa mkubwa, okay, you can just advise your kid. Okay, kama itakuforce juu hizi vitu saizi hormones hukimbia mbio.
True.
Kama itakubidi ufanye, use this, kuna condom. Abstain ama tumia hizi ndio vitu za kutumia.
Contraceptives.
Tumia this, you can use pills, you can use condom, you can use this. Hata akienda kufanya, acha ajue nafanya, but I have to protect myself.
Myself.
Si ati kusema sasa na usifanye.
See.
Wako na hormones pia. Na wako tempted. Pia tu kuna watu wako tempted.
Ukiambia mtoto asifanye kitu ndiye anafanya, atakujua kenye dadi ananikatazanga, kenye mami ananikatazanga, kwani kitu iko na nini?
Ada iko na nini?
Una get? So kitu kaa hiyo.
Anataka kujua.
So guys, parents who are watching this, parents who are watching Sky Vision TV, I'm giving you a free advice. Free advice that you can't get it from maybe any teacher.
Yep.
Teachers won't tell them all.
Yeah.
Teachers watasema oh, nini nini. Teacher atasema yote. Wanaanza story ya sex kwa class, watoto wanacheka. You understand? So teachers doesn't tell it all, but we need to talk it. A youth that you're there, using drug is not a bad thing.
But it depends in which purpose.
You understand, Dari? Using drug is not a bad thing.
Yeah.
No. But it depends which kind of drug are you using and what time are you using drug and how does that drug affect your life. Ama how much does that drug imekaa kwa mwili yako aje?
Surely. Affect yourself.
Una get?
Ama iko prescribed by the doctor.
Yeah. So using drugs is not bad, but we need to check how we use drugs.
Yeah, exactly. Sure.
You understand?
I understand that.
So Harry and Tarry show inawabringia show kali kabisa, inawaambia about drugs. Tuna learn what are the things that drugs in affect kwa hii dunia yenye sisi kama wazazi hatukuagi tunajua.
Yep. Yeah.
Shash, najua wazazi wengi wajui. Siku hizi wazazi wameanza kuchanuka.
Yep.
Yeah, about shash.
Ukweli.
So Tarry, venye tulikuwa tunatembea mtaa, tumetembea Dandora huko chini na tumekutana na vitu zingine zenye watoi wanatumia kuibia watu.
Exactly, yeah. Mtu ana vitu tofauti. Yeah. Actually kids are copying things that zinasumbua watu kwa kijiji. Unapata mtoi ameenda akatafuta kitu inafanana na kitu fulani ndiye asumbue kijiji. Kwa sababu wanasikia kuna kutesa. Kuna kitu inaitwa kutesa. Pia anataka kutesa kwa kijiji. Anataka kuonekana yeye ndiye anaweza, he can control the kijiji. Anaweza, Stevo. Stevo ni ule msee. Yaani wanataka jina.
Jina.
Which is saizi huwezi ambia mtu anaweza pata jina kama hajafanya hard working ama haja hard workia that name.
You need to be hard work.
Yeah, so people, not people, youths are using shortcut kufanya jina yao isikike in a bad way. Na nimesikia vibaya pia, nimesikia vibaya hadi actually.
Actually tumetembea and I was shocked. I was shocked. The way we are collecting these things, tulikuwa tunatembea mahali na kamera unaogopa. Sema yenyewe hawa toi ni wabad.
Wanaweza kugeuzia.
Ndio yeye amenunua toy, tutawaonyesha kwa this nini. Like you're seeing a toy, but this toy has been painted black.
Yeah.
Shh, black. And imewekwa chuma pale mbele. Ukiwekewa hivi usiku unatoa kila kitu. Na it's a toy, it's a toy gun.
Acha nikwambie, unajikojolea. Mtu kama mimi nikiwekewa hapa siwezi baki.
Yeah? It's a toy gun. Na Dandora usiwahi trust ati kuna toy gun.
Yeah.
Because you might think it's a toy gun, na for the fact it's a gun.
Yeah.
So wewe kama mzazi unajua haezi shuku kitu kama hiyo.
Haezi differentiate, yeah, ajue.
Amewekewa bunduki hapa. Anatoa mpaka kibeti, anatoa mpaka longi yote.
Yote ya.
Unaona kitu kama hiyo. But children are using this because they like advice.
Yep.
Children are using these things because they see their brothers doing. Children are using these things because they see the society that they live in. How does this society take things involving crime and drugs? How?
Yeah, sure.
You see, so this kid will take that crime as an advantage.
Yeah.
He will take that crime like as a daily basis. Anaonanga babake anafanya, unaona, anaonanga brother yake anafanya, so anasema
Ni kama kitu ya kawaida, yeah. The community does it. It's normal. Anaona kila siku kidogo mtu anapita na nduru, huyu huyu, tushazoea.
Alafu nowadays DJ Afro ameaffect vijana. Sorry to say this, but kuna watoi wame catch themselves in movies that they go buy those things and start doing it really.
Yeah.
You get? So tulipata hizo magun actually, and I was scared even to hold a gun because I've never hold a gun, but I hold it one that day. Tari, uliona hiyo?
Yeah. Mi acha nikwambie, unajua the first thing kwanza, there is one gun that inakaa real. You know, I've been watching this thing on the movie, una enjoy ukiangalia series, but that day niliona it's like we are acting, so ni kama tuko pahali, so we are waiting for majangili kukuja.
Eh?
Eh? I saw them on my eyes, hata kama hawakuwa hapo niliona sasa hapa hivi, hata wakitokea saizi tena nawachukua waseme sasa it's real, yenyewe inakaa real. Eh? Tungewapatia kila kitu tuko nayo, which is inakuwa so sad that tumeachia watoto so advantage, tumewachia time ya kutengeneza vitu kama hizo na kutishia tuko barabara, but hawana time ya kufanya kitu inaweza wasaidia. So wametumia hiyo chance, they can just ruin people to make themselves proud, which is wanatumia na bad way. Hiyo ilikuwa gun kabisa, ilikuwa inakaa gun by the way, it's a pistol.
Bro, hiyo ni gun.
Ukiangalia hivi ni pistol.
There were two guns.
Yeah.
So you'll see them here on our video. We're gonna give you the full clip of the video because we were doing it undercover.
Yeah.
Unajua mtu akipata una record bunduki yake, unajua.
Yeah, well,
And they told us that they normally hire those things to big people so that they go and steal with them, then wanaleta ya siku.
which is so bad.
You understand? You hire something, you can't identify. You hire something to somebody, then anafanya nini? Anaenda nayo, anafanya nayo ugaidi, then anakurudishia na anakuletea na do.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
So kids are hiring these things to those thugs, big thugs. You understand the situation here?
Yeah.
So mtoto mdogo wa class 8 ako na business, amefungua business. Business yake ni kuuza bangi, business yake ni kuhire bunduki, business yake ni kuhire bunduki, iende fanye nini?
Yeah. Kwanza hiyo ndio main business.
Iende fanye uwizi, then arudishiwe na profit na do. Una get kitu kwa hiyo? That situation made me very terrible. I thought of my society. Mpaka nikasema, so nihame Dando, nipeleke mtoto wangu elsewhere, apate maisha ingine elsewhere, ndiye asiadapt.
Ndio asi adapt.
But nakam kurealize kwamba these things, it depends with the parents.
We can change.
Parents, we can change this society.
Yeah.
Parents, we can change the moods of our kids.
Yeah.
Parents, we can know. Alafu mzazi ukipata na mtoto wako ako kwa crime, polisi ameshika mtoto wako, usitetee huyu mtoto. Ukitetea mtoto unamspoil.
Look into kwanza pia wewe jaribu kufuatilia.
Try and investigate, what is this kid doing and why is it that this person has involved himself in such a thing.
Yeah. Unajua hari hata bila kupata kama ameshikwa, cause indi inakuanga the final decision. Hiyo tayari ishaifika kwa mkono mwingine mpaka umeona huyu mtu hawezi jihandle. Unapata ngole mzazi unamwambia mtoto wako, mtoto wako ndio si mzuri, kuna kitu anafanya sipo, yeye anafanya hivi na hivi. Badala ya mzazi kusikiza hata kuinvestigate, kuchukua time aseme niliambiwa kitu, acha niangalie kama hii kitu ni ukweli anafanya. Let me ask his friends, watu wenye anamjua pia kama anajua kitu kaa hiyo. Parents anaona hapana, my kid hawezi fanya kitu kama huyo, mtoto wangu ni mzuri, nachanga pesa kwa meza hajai nibia, you don't know why pesa unachanga kwa meza hajai nibia, afanyi kazi ndio, but maybe kuna pahali kuna source of the money yako nayo tayari, haizi kuibia wewe, but outside people are crying.
Ni mzuri.
So wewe kama mzazi pia inafaa una just sit down once umesikia mtoto wako anafanya 1 2 3, check in pia, take time ukianza kufuatilia ujue, hey, is it true? Is it true? Endelea kujua ukweli, si ati sasa unazima kabisa unasema hakuna hakuna sitaki na imeisha hivyo. Wazazi pia kuna tunaharibia.
Parent, we are spoiling our kids, and it's high time we take precautions.
Yeah. Actually.
It's high time we sit down with our kids and tell them what is real. Because this world, utasikia mtoto wako amepigwa risasi uanze, "Oh, alipiga mtoto wangu risasi, alikuwa innocent." No, he wasn't innocent. That boy had something to do with whatever happened. That's why akauliwa. So your kid is never innocent until you prove it so.
Actually.
You are the parent who can prove that your kid is never innocent or is innocent.
Yeah. Yeah.
And you know how to. You've born this kid, but you parents, you tend to not focus on your kids. Wewe unawachia mtoto maid, unaenda kwenye unaenda. You don't have time for your kids.
If you don't have any time for your kids, then make sure, believe me 100%, believe me, you me, 100% sure this kid will turn out to be a bad person in the society, will turn out to be a bad person in the Yeah, actually, the company that your kids work with, if you're a parent and you don't understand the company that your kid is working with.
Bad influence. Yani, yeah. Yeah.
Me, I remember my parents, aki mama yangu. Mama yangu pia alikuwa ananitetea. Mimi nilikuwa napiga mtu ngumi, napigana.
Pia alikuwa anatetea.
Nikikuja home, Hari ya kuchokozangi mtu. Na akikupiga kuna sababu amekupiga.
Kama ni huyo umedanganya. Kuna sababu.
Na mimi sikuwa napiganga kukosa na sababu, nilikuwa napiganga na sababu.
Ati kwa sababu we.
Kitu yenye ungefanya ungenifanya nikupige ni unitusi na mama yangu. Hiyo ilikuwa umenivutia bangi wala. Hiyo ulikuwa umeniweka bangi hapa. Ungekuwa umeniweka jakoya.
Sasa hapo ndio ungeharibika kichwa.
Hapo ningeharibika kitu, ningekubeba hata kama ni mtu mkubwa, ningekupiga hata na mawe. Unaget? So those are the things that I used to do. But my parents used to defend me. So daddy na mama wana defending. I know how parents react. They defend their kids because they know that their kids has followed their footsteps.
Yeah.
But no, your kids are spoiling. The society of today doesn't welcome anybody. The society of today spoil them because you don't intend to focus on your kids and see what are my kids want. What does my kid want?
Yeah.
Eh? What is the reason why my kid is doing this?
Yeah.
So Tari, this world, bro,
It's not easy actually outside there. It's not easy.
hey, it's not easy.
People are going through, and parents actually kuna kitu moja mjuange. Don't trust that you mnaendanga mtu wako kanisa kwa hivyo ni mzuri that perfect. You can be going with him every Sunday, but once umesikia kitu jaribu kufuatilia, cause don't trust that going to church can make somebody not to do something else. Anaweza kuwa anaenda church kwa sababu wewe umemforce kuenda. Anaweza kuwa anaenda church kwa sababu asipoenda maybe hatakula. So he's just doing that to protect himself. But on the other side kuna vitu anazifanya pia. So once you hear something, please jaribu kufuatilia. Do your undercover. Si lazima uache watu wanakusaidia kufanyia undercover. Actually watu wanasukumanga mapolisi sana. Polisi they wanafaa kupumzika pia, wasemenge, hey, at least the society is good. Sio kila wakati, oh, kuna mtu pale fulani kujeni mbebe huyo aliuliwa, kuna mtu pale fulani anataka ameibia mtu, kuna mtu ametuibia, kuna mtu amefanya nini, ametunyang'anya simu. That's not good. Parents, you can take this. Alafu kuna wazazi wengine sasa, kuna wale wazazi sasa, je, wazazi nitawaita wazazi wa gani? You know your son anaiba, unajua your daughter ni mwizi, but analeta pale kwa nyumba mnakula.
Sawa, naambiwa na director kwamba muda wetu umekwisha hapa hivi. Tari, we are ending this show right away, right now.
Yeah. I think as we end, let them take a look of these toys.
Yeah, look those guns, and you give us your response under the comment section tujue what is up and what is happening with our kids.
Just look at these toys. Look how it is outside here. Yep.
Thank you guys. This is Harry and Tari show, and we are going around discovering the whatever cases that are happening in the street. These are bang, and bangs are being, they are real mess in the community.
They're being used by kids
This is what kids are using to scare out parents and mamas who are mama mbogas outside there, and you'll give them everything. So guys, wherever you're out there, take care and watch yourself, watch your back, because each and everything that you do in this life, you don't know what your kid is involved in. You don't know what your kid might be doing at home. You don't know. So parents, let us keep our kids closely, because maybe even if it's not your kid, maybe it's your neighbor's kid. Oh, it will be a generation. This is a kind of generation that we are growing up nowadays. Some people have talents, but some, it's kind of scary.
It's not even about the talent. For me, basically, I can tell that I can just ask people one question: how safe are your children? And if they are safe, how safe are we as the parents, the aunties, the community, and such? So we have been going around doing our research on what is happening to the boy child, to the girl child wenye ni wadogo, and today we came across this.
And remember, this is
And I guess we need to go outside and talk about it and call in maybe for the NACADA people to come maybe and help the youngsters, because I believe during the drugs and drugs show, they are good target to the
to act.
to the society and the community.
youngsters and the society. Yeah.
Remember, this is 36 TV Dandora.
Don't forget. Yeah.
And the other parents who don't know these things, that their kids are holding these things.
Yeah, mama unaweza toka mbio.
This is so terrible.
And the funniest thing ni the same child anaweza kutolea hii. I know maybe they cover themselves na maybe
You know,
Yeah.
anaweza kuwa ni mamako na kunini.
have you noticed what is this?
What?
This one.
No.
No.
This one is nini? Zile za kudunga drugs.
Or what? Huh?
What?
Yeah, sincerely speaking.
No, kwa mkono.
Yeah.
Oh.
This one is zile za kudunga drugs.
Oh,
Unaona hizo zenye mtu anawrap kwa mkono alafu anajidungia nini?
Ile wanafunga hapa kwa mkono.
Anajidungia cocaine.
personally, maybe I can only see them in movies. Not physically.
Everything here is a movie.
Not real. This is real.
Eh? Everything, as you see, everything is here is a movie.
And what is it written?
It's written a baby.
A baby.
Yeah.
I don't know the work of this. Maybe you can tell.
Oh, this is for the baby. Oh, where? I don't know.
You don't know.
Inafungwa kwa mkono.
Mkono ya mtoto.
Azi.
Oh, when the kid maybe is born, maybe wanaekanga hizi, but for now, yeah, maybe they use it this way.
So they misuse it by doing.
Wanajidunga tu nayo.
Visiting it again. Because right now they are continuing the activities here. So while I was just there spying on them, doing activities, I came to find this. Wait and see where they were hiding them. They were inside these tires. Just wait and see. You can see what they've written: bro code, angel, funny things. Hii ni mashashi yao nilipata. It's this, take this also. Okay. You can see it's bang.
Yeah.
Then these are the toy guns where I found them. You can see they were inside here. Here they are. They were inside here. Where is the photo?
Kids.
Yeah, they are kids still in high school.
How?
Very form 1 na form 2 bana.
Hey. So 18 to 17, they're 16 years.
Yeah. Yeah. Then there is one also. Zilikuwa ndani ya tire, ni kama sikupiga picha.
Let me see.
Tunaziona wakati niliziokota hizo mbili. Hii, this is another case of injustice in school. Sijui kulikuwa na hiyo picha.
Which school is that?
This is Donna Hills. It's up there. Hao ni wale wanafunzi in discipline. So I tell them I'll also file bad reports for them, yeah? Because those are the things our activities are supposed to be doing. Again, after I collected this, nikapata toa maili. Kuna ingine serious kwa kwangu. Wanacheza na ingine. Small kids. Then I asked them, mmeitoa wapi? But I know the kids. Wananiambia, hii tuliokota kwa nyumba ya brother yetu. Unaona? And it was a bad thing for kids to have. So I took it and came with it to the office. You'll come and see it next week.
It's a toy too.
Yeah, it's also a toy, but it looks now, that one looks like a real gun. Hiyo imefungwa kwanza na solid tape.
Hiyo ni bonoko.
Whoa.
We, iko na hadi shimo hiyo mbele. Sasa ukionyeshwa hivi, my friend, utatoa kitu. Now you see, like these kids yet they have not been rescued. Their project is still ongoing, they're still doing drugs. Kumaanisha such kind of things can still be there.
Yeah.
Now you need to come to the ground and do something. You see?
Actually, yeah.
So for this one, bado ilikuwa for high schoolers.
See, it's the same part where I got this. It's where this came from. Now it's just that I could not carry that ashtray the way it was.
Parents can buy these ones.
I could not have it anywhere because Makarao, when also doing spying, you also have to protect your things.
But
Yeah.
So I saw this thing can carry it better.
Oh, yeah.
Yeah.
Parents don't know. Unaweza buy hizi
Like
Yeah, they don't know.
vitu. They can buy these things and they don't know.
now I'm telling you this. You see, my mother, these ones were from my own brother's farm and his friends. You see, my mother is not even aware of such kind of a thing.
Wow. Of such kind of thing.
And I go and try to explain to her that she should be talking to her boy. She's very wild with me.
Have a nice day. Remember, this was Drug Out of Drug.
Drag out.
DRAG out of DRUG.
Exactly.
Hosted by Harry&Tarry Lens, Harry&Tarry Production, Harry and Tarry Vision TV.
And Sky Vision TV. Make sure you like, you comment, and subscribe.
You share.
Hapo Sky Vision TV.
Make sure you share.
We will still make follow-ups to see vile kunaendelea. If you want to follow up, just comment, like, and subscribe.
Follow this advice. They are for free. Free. Just use your bundles. Thank you.